Na baadhi ya wakazi wa maeneo ya wadi ya Ngomeni Mwingi Kaskazini wamehama makwao kwa hofu ya kuvamiwa na ndovu. Wakazi hao wanasema kwamba zaidi ya ndovu 20 kutoka hifadhi ya wanyamapori ya Kora waliingia eneo hilo zaidi ya mwezi mmoja uliopita. Kulingana na wenyeji, kati ya ndovu hao 20, 9 bado wamesalia na wanaendelea kuwahangaisha wenyeji pamoja na kuharibu mashamba yao. Wakulima wengi wanakadiria hasara kwani mazao yao ya pojo, mahindi, mhogo na wimbi yameharibiwa na ndovu hao wasumbufu.
Tumesumbuliwa na mandovu hapa sana, walikuwa wanakulanga mashamba yetu kabisa, watu wengine wakahamishwa na hiyo mandovu. Na sasa hiyo tunataka serikali tusaidie, hiyo mandovu imetusumbua sana, kwa vile watu wengine hawana chakula saa hizi na tunakufa na njaa kwa vile ajili ya hiyo mandovu, kwa vile walikuwa tumepanda hiyo mashamba lakini kakuliwa na hiyo mandovu kabisa.
Zimevamia mashamba yetu, zimekula kila kitu. Tulipanda kwa shinda, hatukuwa na mbegu, tulikuwa tunapanda ile mbegu yenye tunaona. Vile tunaona hata ya kula, chakula ya kula itakuwa ni shinda. Juu ndovu karibu 40 wamevamia mashamba ya Inyanza yote zimekulwa. Na hata saizi tunaongea ndovu iko kwa shamba, iko hapa. Tumefukuzwa pamoja na MCA wetu, hata ingawa tunarudisha shukrani kwa kuja kutuangalia. Alikuja asubuhi kumpeleka, tukiona vile zimekula, tumevamiwa. Saizi tuko kwa miti. Sisi sasa tunachangaa, ndovu ni ya serikali, sisi ni watu wa serikali, tunafanya namna gani? So tunaomba usaidizi kutoka kwa serikali na yale mashirika mengine watusaidie. Hatujui watu wa KWS wameenda wapi, wanakuja wanafukuza, na ikitoka kwa shamba.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine hapa ambayo inafungamana na usumbufu wa ndovu. Kwingineko, familia moja katika eneo la Ngatataek, eneo la Kajiado ya Kati, ambayo ilikuwa inaomboleza mpendwa wao, imelazimika kuharakisha mazishi kutokana na hofu ya ndovu ambao wamehamia eneo hilo na kuanza kuwahangaisha. Ililazimu ibada ya mazishi ya mwenda zake kuharakishwa, kwani wale waliofika kwenye mazishi hayo walikuwa wanahofia kushambuliwa na ndovu. Chifu wa eneo hilo pia amedokeza kwamba masomo yameathirika pakubwa, ikizingatiwa kwamba watoto wanahofia kufika shuleni kwa hofu ya kushambuliwa. Kwa sasa wanaelekezea kidole cha lawama shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kwa kutochukua hatua licha ya malalamishi mengi kuhusu kero ya ndovu.
Tumemaliza hata mapema ndio watu waweze kwenda nyumbani mapema kwa sababu ya mambo ya ndovu. Ndovu imekuwa shida katika eneo hili. Hata sasa watu ile sasa curfew tuko naye sio curfew ya COVID-19, ni curfew ya ndovu, sababu ndovu imekuwa shida sana kubwa.
Na mtazamaji, tuangazie taarifa za siasa. Kinara ODM